Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika.
Ni Jumanne Oktoba 8 ya mwaka 2019. Mtazamaji wa MCL Digital, karibu sana. Hii ni MCL Matukio inayokupa muktasari wa habari mbalimbali ambazo zimetokea Tanzania lakini pia nje ya Tanzania. Mimi naitwa Exaudi Mtei na tuanze na ziara ya Rais wa Tanzania John Magufuli. Rais wa Tanzania John Magufuli amekataa ombi la wananchi wa kijiji cha Kanazi wilaya ya Nkasi mkoani Rukwa kwa kutaka wapewe pori la akiba lililopo katika eneo hilo kwa ajili ya shughuli zao za kilimo. Rais Magufuli ametoa uamuzi huo leo wakati akizindua barabara ya Sumbawanga Kanazi yenye urefu wa kilomita 75 kwa gharama ya shilingi 91.5 bilioni. Barabara hiyo ni sehemu ya barabara ya kilomita 245 kutoka Sumbawanga Mpanda. Naibu mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU Brigedia Jenerali John Mbungo ametoa saa 48 kwa kampuni mbili za ujenzi wa mabwawa ya Manga, Mkata na Kadungwa wilayani Handeni mkoani Tanga kurejesha shilingi milioni 736 kutokana na kutozingatia maagizo ya viongozi kuhusu ujenzi huo. Akizungumza na waandishi wa habari leo, Mbungo amesema tangu wakati huo hadi sasa mradi haujakamilika kama ilivyotakiwa. Taasisi yake ilipewa kazi ya kufuatilia na kubaini upungufu katika ujenzi.
Kama TAKUKURU tumekuwa tukifuatilia swala hili na leo hii tuko hapa Handeni kwa ajili ya kuweza kulifuatilia kwa karibu zaidi. Tumeweza kukutana na wale wakandarasi wote, yale makampuni ambayo yalikuwa yanashughulika na uchimbaji wa mabwawa hayo. Kwanza tumewakamata, sasa hivi wako chini ya mikono yetu, watakaa ndani wakihojiwa, lakini tumewataka warejeshe hiyo fedha yote ambayo wamesababishia serikali hasara. Na wao wamekubali, wameelewa matatizo yao, wameelewa makosa yao. Kuna fedha ambazo ndizo zinazoonekana zimetumika vibaya, ni kiasi cha milioni 736. Hizo wanatakiwa zirejeshe na watazirejesha.
Ofisi ya Taifa ya Takwimu nchini Tanzania NBS imesema kupungua kwa bei zisizo za vyakula kwa mwaka unaoishia Septemba 2019 ikilinganishwa na bei ya Septemba mwaka 2018 ndio kumechangia kupungua kwa mfumuko wa bei mwaka unaoishia Septemba 2019. Akizungumza leo, kaimu mkurugenzi wa sensa ya watu na takwimu za jamii wa NBS Ruth Davison amesema mfumuko wa bei kwa mwaka unaoishia Septemba 2019 umepungua hadi asilimia 3.4 kutoka asilimia 3.6 kwa mwaka unaoishia Agosti 2019. Amezitaja baadhi ya bidhaa zilizochangia kupungua kwa mfumuko wa bei kwa mwaka unaoishia Septemba 2019 ni mafuta ya taa kwa asilimia 1.0, petroli asilimia 3.3, majiko ya gesi asilimia 1.5, dawa ya kuulia wadudu wa nyumbani asilimia 2.2 na mafuta ya nywele asilimia 1.3. Hata hivyo, Ruthi amesema mfumuko wa bei wa bidhaa za vyakula na vinywaji baridi kwa mwaka unaoishia Septemba 2019 umeongezeka hadi asilimia 4.0 kutoka asilimia 3.7 kwa mwaka unaoishia Agosti 2019. Na tuhitimishe MCL Matukio kuangalia habari za michezo na burudani. Shindano la kumsaka Miss Universe Tanzania linatarajiwa kufanyika tena mwaka 2019 baada ya kutofanyika kwa mwaka jana. Warembo 90 wa shindano hilo linaloandaliwa na kampuni ya Compass Limited kutoka mikoa mbalimbali nchini wamefanyiwa usahili kupata wachache watakaoshindana kupata mshindi mmoja. Mwaka 2019 shindano hilo litawahusisha warembo 10 kutoka mikoa ya Mwanza, Arusha, Dodoma na Dar es Salaam na linatarajiwa kufanyika Oktoba 12 katika hoteli ya Sea Cliff jijini Dar es Salaam. Miaka ya nyuma shindano hilo limeibua vipaji vya warembo wengi ambao wameendelea kufanya vyema na kupeperusha bendera ya taifa. Baadhi ya warembo hao ni Flavian Matata, Nelly Kamwelu na Helen Dawson. Na taarifa hiyo inatufikisha mwisho kabisa wa MCL Matukio kwa leo. Kuzipata taarifa hizi zote, nunua magazeti yetu ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti, lakini pia mitandao yetu ya kijamii na tovuti zetu ni sehemu sahihi kabisa ya wewe kupata taarifa hizi. Mimi naitwa Exaudi Mtei, kutakie jioni njema.
Subscribe MCL Digital.